Sisi wazee tuliokuwepo wakati ule ni lazima tujiulize haya maswali. Vijana tuliokuwa kwa wakati ule ni lazima tujiulize haya maswali. Vijana wa sasa lazima tujiulize haya maswali, na inawezekana lazima watuulize sisi wazee tuliopo, hivi viwanda tulivipeleka wapi? Lakini na hawa wanaozaliwa leo ni lazima wajiulize haya maswali, kwa sababu haya ndiyo maswali ya msingi. Ndugu zangu wana Mwanza, kutokana na haya maswali, mimi kama kiongozi wenu, mimi kama mtumishi wenu, niliona njia pekee ya kuanza kuibadilisha Tanzania ni kuwa na viwanda. Niliona njia pekee ya kuwasaidia vijana ambao siku zote wamekuwa wakizunguka mtaa kwa mtaa bila ajira ni kuwa na viwanda. Mimi ndugu zangu, nilifikiria kama mtumishi wenu kwamba njia pekee ya kuwasaidia Watanzania ili waondokane na umasikini, kila siku tunaambiwa taifa ni la masikini, ni kuwa na viwanda. Mimi ndugu zangu, kama mtumishi wenu, nilifikiria na kuamua kwamba ili mazao yetu ya pamba, mazao yetu ya viwandani ambayo wakulima wetu wamekuwa wakiyalima na yanakosa soko, yatapata faida wapi? Ni kuwa na viwanda. Ndiyo maana siku zote wimbo wangu umekuwa ni lazima tuwe na viwanda. Niliamua kufanya haya na kuyasimamia haya kwa sababu yenu. Ninaamini nina uchungu na ninyi, na ninyi mna uchungu na Tanzania. Ninawaomba twende pamoja kuhakikisha Tanzania inakuwa ya viwanda. Tanzania oye! Mwanza oye! Mimi niliwahi kufanya kazi katika baadhi ya viwanda vya hapa Mwanza. Niliwahi kufanya kazi ya ukemia New Era. New Era leo haipo. Palikuwa panatengenezwa mafuta hapa double refine ambayo yalikuwa yanauzwa mpaka Ulaya. Leo hayapo. Palikuwa na Voili, sina uhakika kama leo ipo. Tunaweza tukatangaza tukazungumza viwanda vingi. Hivi viwanda vyote vilikuwa vinaajiri Watanzania, vilikuwa vinaajiri watoto wa maskini. Leo viwanda hivi havipo. Ndiyo maana natoa wito ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tusimame pamoja, tulisimamie hili, tuwe na viwanda vyetu. Leo nimefika hapa, nimepelekwa na mkuu wa mkoa kwenda kufungua kiwanda cha Sayona. Kesho patakuwa na viwanda vingine viwili. Nimeambiwa kila ziara yangu nitakayokuwa napita Mwanza nafungua viwanda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakupongeza kwenye hili. Inawezekana ukawa na sura mbaya, inawezekana kofia yako hiyo haikufanyi hata ukaonekana vizuri, lakini kwa kusimamia viwanda mimi nakupongeza. Hata kama utakuwa mkali, hata kama utakuwa mpole, ili mradi unafanya ukali kwa ajili ya maendeleo, mimi nakupongeza. Ninataka wakuu wa mikoa watakaoanzisha viwanda. Mkuu wa mkoa ambaye nitakuwa naenda kwenye mkoa wake kila siku napita hakuna kiwanda, kesho ninapita hakuna kiwanda, kesho kutwa napita kiwanda hakuna, ishiwanda shashika cha harenkedu wa namna hiyo, lazima mimi waondoke. Nyakato oye! Nyakato oye! Nyakato oye! Mwanza oye! Kwa sababu kama patakuwa na mkuu wa mkoa anahangaika kuwaleta wawekezaji katika mkoa wake, vikajengwa viwanda, vile viwanda si vya mkoa wa mkoa, ni vya vijana na Watanzania watakaokuwa wanakwenda kufanya kazi pale. Ametengeneza ajira na serikali itakusanya pesa, kodi. Hayo ndiyo maendeleo niliyo yatarajia na hayo ndiyo nayoyataka. Kwa nini sisi Watanzania tulime pamba? Hiyo pamba tuhangaike nayo kuitengeneza kuanzia mwanzo mpaka na ishing'ondi. Uuze pamba unapeleka kule wanakopeleka Ulaya, wakatengeneze nguo wazivae, halafu sisi watuletee mitumba. Ni dharau kubwa.
Hatuizuii mitumba. Wasije watu wakatafasiri kwamba Magufuli amezuia mitumba. Hatuizuii mitumba, lakini na nguo mpya nazo tuzitengeneze. Na inawezekana siku zinazokuja nguo mpya zitakuwa za bei ya chini kuliko mitumba. Kiko cha doje ni kere mitumba. Tukitengeneza jineri pale ikajini pamba, halafu Mwatex ikatengeneza nguo, ikatengeneza nguo za jeshi, ikatengeneza nguo za CCM, ikatengeneza nguo za Chadema, ikatengeneza nguo za Kafu, ikatengeneza uniform za wanafunzi, ikatengeneza nguo za waimbaji wa makongoro, zikatengeneza nguo za wake zenu na za washikaji zenu. Tutakuwa tumejenga uchumi wa Watanzania, kwa sababu serikali itakusanya kodi na Watanzania watapata ajira. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Na hiyo ndiyo, ndugu zangu wa Nyakato na wa Mwanza, ninapenda mniunge mkono. Ninataka Tanzania pawe na viwanda. Pale zamani ukienda Igogo pale palikuwa na kiwanda cha kutengeneza mitego, Mwanza Fishnet. Sifahamu kama kipo leo. Bado kipo hicho kiwanda? Hakipo. Viwanda ni vingi ndugu zangu ambazo havipo. Kwa hiyo ninataka Mwanza na Tanzania nzima iwe na viwanda. Tulikuwa tumeenda miezi miwili mitatu, nilienda mkoa wa Pwani. Mpaka sasa hivi wana viwanda 371 na viwanda vikubwa vikubwa 89. Nataka Mwanza napo pawe na viwanda vingi. Pangekuwa na viwanda, vijana hawa si ajabu hata wanaoendesha bodaboda wangekuwa ni mainjinia wanafanya kwenye maviwanda kule. Wangekuwa wanaendesha mitambo ya kiwandani. Hawa mamalishe si ajabu wangekuwa wanapika wanalisha wafanyakazi waliopo kiwandani. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeanza vizuri. Tembea kifua mbele. Ninajua katika kazi zozote za mapambano lazima watatokea watu wa kukupinga. Fanya kazi. Mimi sikupingi, mimi ninakusapoti. Lakini usipoanzisha viwanda vingi nitakupinga, na nikikupinga mimi ninajua hutakaa Mwanza. Mkuu wa mkoa oye! Mkuu wa mkoa safi! Mwanza oye! Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, ninakushukuru sana. Ninakushukuru na nakushukuru kwa dhati. Kuna siku za nyuma nililalamika kidogo. Umejirekebisha vizuri. Wako mno mzira nkende. Umefanya kazi nzuri. Na mimi nataka mawaziri wangu wafanye kazi. Hatukuja kustarehe huku. Hata mimi sikuja kustarehe, ndio maana Runugugina nalemerwa. Tumekuja kuchapa kazi, tuwafanyie kazi wa Tanzania. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu vile viwanda ambavyo vilikuwa vinasuasua umeshaanza kuvifunga na kuvigawia watu wengine. Haiwezekani mtu unapewa kiwanda mwaka wa kwanza hakifanyi kazi, mwaka wa pili unasema unajiandaa, mwaka wa tatu unasema natafuta mtaji, mwaka wa nne unafanya fanya sijui nini, mpaka miaka 20 hakizalishi chochote. Halafu kila mwaka unaendaga kukopa pesa ukisema ni kwa ajili ya kuendeleza hiyo kiwanda, na wakati kiwanda hakiendelei. Viwanda vya namna hiyo lazima tuwanyang'anye wahusika. Na niwaombe wenye viwanda vya namna hiyo ambao wameshindwa kuviendeleza wavirudishe wenyewe haraka. Katika siku zinazokuja tutakapoanza kuwashika wenye viwanda vile, tutawaomba na faida ambao tulitakiwa kuipata kwa miaka 20 walipokuwa na viwanda hivyo.
Tunataka kwenda mbele. Tumechelewa sana. Ni lazima tufike mahali, Tanzania tufike mahali. Tanzania hii ni tajiri.